Iliyoko kwenye majina, ikiwa ni siku yetu ya pili, na ninataka tuangalie tafsiri ya majina yanayoweza kuathiri maisha ya mwenye jina. Tafsiri ya jina lako inavyoweza kuathiri maisha yako. Tafsiri ya jina lako inavyoweza kuathiri maisha yako. Sasa majina yana tafsiri zake. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana jana nilikwambia ukitaka kufuatilia, kazi mojawapo unaotakiwa kuifanya ni kutafuta tafsiri ya jina lako. Ujue jina lako tafsiri yake ni nini. Kama ni nzuri, uendelee kuombea itokee kwenye maisha yako. Kama si nzuri, uendelee kuombea pia isitokee kwenye maisha yako na kukataa hayo mazingira. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kupitisha kwenye mistari michache, na tutapata muda wa kuomba pia kule mwishoni. Jambo la kwanza nataka tuone ni kwamba kila jina lina maana yake, na kila jina lina maana yake, na matokeo ya maana yanaweza yakatokea kwa mwenye jina. Kila jina lina maana yake, na matokeo ya hiyo maana yanaweza yakatokea kwa mtu anayetumia hilo jina. Waraka kwa Waebrania sura ya 7 mstari wa kwanza na wa pili anasema hivi: kwa maana Melkisedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vyote. Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena ni mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbuka tunaangalia tafsiri za majina na maana yake. Sasa anasema kwa maana Melkisedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahim alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahim alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake, maana tafsiri ya jina Melkisedeki, tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani. Ninachotaka ujue ni kwamba ndani ya kila jina kuna maana na tafsiri. Ndani ya kila jina kuna maana na tafsiri. Na jina moja ni mfalme wa haki. Ni mfalme wa haki ndio maana yake. Lakini pili ni mfalme wa Salemu. Kwa hiyo anasema kwa maana hiyo ndio tafsiri ya jina lake. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ninachotaka uone cha kwanza ni kwamba kila jina lina tafsiri yake na lina maana yake. Na tafsiri ya jina na maana ya jina inaweza ikatokea kwenye maisha ya anayetumia hilo jina. Tafsiri ya jina na maana ya jina inaweza ikatokea kwenye maisha ya anayetumia hilo jina. Matendo ya Mitume sura ya 9. Nataka kuonyesha tu mistari kadhaa, baadhi ya majina yaliyoko kwenye Biblia na tafsiri zake, sio yote. Kwenye hicho kitabu nimeandika majina kadhaa na tafsiri zake, ila hapa nataka nikuonyeshe tu majina machache na tafsiri zake.
Ili uelewe umuhimu wa hili somo. Matendo ya Mitume sura ya 9
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9
mstari wa 36.
mstari wa 36. Neno linasema, na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabita,
Ndio. Jina lake Tabita,
tafsiri yake ni Dorcas,
tafsiri yake ni Dorcas,
yaani paa.
yaani paa.
Mwanamke
Sasa unaona jina, tafsiri na maana. Tumsifu Yesu Kristo. Unaona jina, unaona tafsiri, unaona maana ya ile tafsiri. Alikuwa anaitwa Tabita, tafsiri yake Dorcas, maana yake paa. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Ninachotaka uone nini? Unaweza katika hali ya kawaida alipokuwa anaitwa Tabita, unaweza usijue tafsiri na maana, kwa sababu ni jina kama jina lingine, lakini lina tafsiri ndani yake na lina maana yake ndani yake. Anasema tafsiri yake ni Dorcas, maana yake ni paa. Tumsifu Yesu Kristo. Umemaliza mstari?
Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizotoa.
Amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Kwa hiyo nataka hivi vitu viwili kwenye jina au vitu vitatu kwenye jina. Cha kwanza, jina lenyewe, alikuwa anaitwa Tabita. Cha pili, tafsiri, tafsiri yake Dorcas. Cha tatu, maana, maana ya Dorcas ni paa. Vyote viko ndani ya jina moja. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio maana lazima utafute, ujue jina lako, utafute tafsiri yake, utafute maana ya hiyo tafsiri. Hiyo tafsiri imebeba maana gani ndani yake? Inaashiria nini? Tumsifu Yesu Kristo. Sababu ile maana na ile tafsiri ina uwezekano mkubwa sana ikatokea kwenye maisha ya mwenye jina na ikawa sehemu ya maisha ya mwenye jina. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 23. Injili ya Mathayo sura ya kwanza mstari wa 23.
Neno linasema, tazama, bikira atachukua mimba,
Tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana,
naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli,
naye ataitwa jina lake Imanueli,
yaani Mungu pamoja nasi.
yaani Mungu pamoja nasi. Tumsifu Yesu Kristo. Tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, naye atamwita jina lake Imanueli. Tafsiri yake, maana yake ni Mungu pamoja na wanadamu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana Yesu hakuja na jina moja. Haleluya. Yesu huyo huyo hakuja na jina moja. Kwa nini? Kila jina lilikuwa na tafsiri yake na maana yake na kazi aliyokuja kuifanya. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu anasema bikira atachukua mimba, atazaa mwana, atamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja na sisi. Tafsiri ya Imanueli ni Mungu pamoja na wanadamu, ni Mungu pamoja na sisi. Ndio tafsiri ya jina Imanueli. Kwa hiyo unaona malaika anatoa jina, lakini hatoi jina peke yake, anatoa na tafsiri ya jina, kwa sababu tafsiri ya jina itajifunua kwa mwenye jina. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Ndio maana Yesu alipokuwa anasema aliyeniona mimi amemwona Baba. Mimi niko ndani ya Baba, Baba yuko ndani yangu. Mimi na Baba tu moja. Maana yake nini? Maana yake alikuwa anajaribu kutuambia uwepo wangu katikati yenu ni uwepo wa Mungu katikati yenu. Kwa nini? Kwa sababu naitwa Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu. Kwa hiyo ninapokuwa katikati yenu, Mungu yuko pamoja na nyinyi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa lazima ujue jina lenyewe na tafsiri yake linamaanisha nini, lina lengo nini, kwa sababu huwezi kushughulikia jina lako kama hujui tafsiri yake. Ili ushughulikie jina lako na upate matokeo mazuri, si swala la kuombea tu, ni swala la kujua hilo jina, lakini pia kuijua tafsiri ya jina. Mwanzo sura ya 5. Mwanzo sura ya 5 mstari wa 28 na 29. Mwanzo sura ya 5 28 na 29. Anasema hivi: Lameki akaishi miaka 130 na 82, akamzaa mwana, akamwita jina lake Nuhu, akinena. Hebu sema akinena.
Akinena.
Maanake sababu za kumpa hilo jina. Huyu ndiye atakayewafariji kwa kazi yetu na kwa taabu ya mikono yetu katika nchi aliyoilaani Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Lameki akazaa mwana akamwita jina lake Nuhu, huku akisema nini? Akieleza sababu za kumpa jina. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Alimpa jina kutokana na sababu alizokuwa nazo za kumpa jina. Akasema huyu ndiye atakaye tufariji katika taabu zetu na kazi za mikono yetu katika nchi ambayo Bwana alilaani. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa nenda kasome maisha ya Nuhu, utaelewa tafsiri ya lile jina iliapia kwenye maisha yake. So wakati huyu ndugu anaongea, wakati anampa huyu mtoto jina, wakati huo anampa huyu mtoto jina kwenye hii sura ya 5 ya kitabu cha Mwanzo, Mungu alikuwa hajaamua kufanya hukumu juu ya wanadamu bado. Lakini ukimaliza sura ya 5 unakuja kugundua sura ya 6 yanaanza maandalizi ya Mungu, anaanza kuongea na Nuhu na kuanza kumweleza kwamba imefika mwisho wa kila kiumbe kilicho hai katika nchi, na anampa maelekezo ya namna ya kujenga safina kwenye sura ya 6 na sura ya 7. Anapata maelekezo ya namna ya kujenga safina, na Nuhu anatii yale maelekezo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Nuhu anatii yale maelekezo. Mungu anamwambia tengeneza safina, akampa na vipimo na aina ya mbao ya kutumia na lami ya kupaka. Akamwelekeza achukue mke wake na watoto wake na wake wa watoto wake aingie nao kwenye safina. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya.
Amina.
Mimi kama una haikuwa kazi rahisi kama unavyosoma. Na tutajaribu kuonyesha nini lile jina Nuhu, maana yake faraja.
Ndiye atakayetufariji katika mateso na kazi ya mikono yetu kwa kati ya nchi aliyoilaani Bwana. Ndicho ambacho baba yake Lameki alisema wakati anampa lile jina, akasema namuita Nuhu kwa sababu ndiye atakayetufariji katika kazi, katika mateso na katika kazi ya mikono yetu katikati ya nchi ambayo Bwana alilaani. Wakati anazungumza hivyo baba yake na kumpa ile jina, Mungu alikuwa hajaongea habari ya gharika bado. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini nachotaka uone, lile jina liliapia kwenye maisha ya Nuhu na akafanyika faraja kwa ulimwengu sawa sawa na jina alilopewa katikati ya nchi iliyolaaniwa na Bwana. Haleluya. Kwa nini? Haikuwa kazi rahisi kwa nyakati zile Nuhu kutii kwa kiwango alichotii.